Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena Mwokozi. Kwa majina naitwa Masi. Mimi ni mgeni lakini last Sunday nilikuja.
We ni mgeni lakini last Sunday ulikuwa
Nilikuwa sikujitambulisha.
Huku.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mume wangu akasimama hapa, alikuwa anahitaji ya kazi.
Ehe, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa alitenda. Hiyo wiki yote amekuwa akitoka akienda huko EPZ kuangalia.
Yes.
On Friday Mungu akakuwa mwaminifu. Mwenyewe hata ananiambia alishangaa ilikuwa aje. Manake yeye ni
Makofi kwa Yesu, hata yeye anashangaa ilikuwaje. Utabarikiwa. Kanisa iko na Mungu. Shetani akumbali akatae, watu wa wivu na fitina wakumbali wakatae. Yesu ataendelea kutenda miujiza na atatenda hata kwako kwa jina la Yesu. Imagine mtu amekuja wiki ya kwanza, usizoee Mungu. Huyu ndiye Mungu tumemuona kule Soweto, Kayole, akiponya, akiinua. Na huyu ndiye Mungu tumemuona kule Migori. Tuendelee.
Namshukuru Mungu kwa kuwa hiyo Friday alipitia hapo kwa kazi yangu. Pia mimi Mungu aliniwezesha nikapata kazi pale Tasia Stage. Akapitia akaniambia, siamini hata imekuwa aje. Nilikuwa Manake wiki imeisha na sasa hiyo Friday ndiyo alikuwa anaona ikiisha hivyo tena itabidi on Monday arauke tena akitafuta.
Siamini. Yes.
Lakini huyo soja akatokea akamuita yeye. Akauliza Boniface ni nani?
Katikati ya watu.
Akauliza
Katikati ya watu akaitwa yeye.
Akaitwa.
Laana ikivunjika, uchawi ukichomeka, lazima neema ya Bwana itakutafuta. Yes.
Akaambiwa umeitwa kwa ofisi. So yeye akaenda, pia alikuwa bado haamini anaitwa. Ni akifika huko akaulizwa maswali, akaambiwa leta ID, akapeana na akaingizwa kwa kazi.
Hakuna certificate yote aliitishwa ama alitumia ya mbinguni, hata wote atumia ya mbinguni.
Bwana
Hakuna certificate yoyote aliitishwa. Alitumia ya wapi? Alipeana ID. Ya?
Mungu ameingia.
Akaingia kazi.
Mungu ni mwaminifu juu tulikuwa Mombasa, amekuwa akitafuta hiyo kazi ya EPZ lakini haikuwa rahisi. Lakini huku Mungu amefanya wepesi akaingia.
Yes.
Mungu ni wa maajabu kwa kuwa hiyo Friday kazi yani zikatokea kama mara tatu. Dada yake wa Mlolongo mwenye alituleta hapa pia
Unasikia mtu akifunguliwa vile mambo inafanyika. Kazi tatu mara moja baada ya kufanyiwa huduma mahali hapa na mtumishi wa Mungu na kuombewa.
alikuwa anampigia akimuuliza unaweza kuja huku kuna kampuni inafunguliwa uende uingie.
Yes.
Akamwambia mimi nimeingia hapa EPZ so sitaweza tena kuacha eti nikuje huko. Nikikaa tena huyu sister yake mwenye nakaa naye hapa karibu tena akaniuliza Boni ako anaweza kuja akaenda kuna kazi anaitwa mahali fulani. Sasa nikachanganyikiwa nitawaambia aje.
Na kweli hata akachanganyikiwa. Yaani Mungu ni wa maajabu. Makofi kwa Yesu. Utabarikiwa. Oh, Yesu akitenda kazi tatu, hata kwako hiyo neema ishuke kwa jina la Yesu. Hiyo neema ikushukie. Yes, kwa jina la Yesu Kristo wa mbinguni.
Namshukuru Mungu kwa hiyo neema na naomba Mungu azidi kumuonekania.
Na leo ako wapi?
Kuna hii ameenda kushikilia.
Kazi zimekuwa nyingi mpaka ameenda ingine kushikilia.
Ameenda kushikilia hiyo. Sasa nimekaa hapo nikisema sitangoja Sunday akuja ashukuru mwenyewe.
Waacha akuje hata yeye mwenyewe.
Nimesema acha nishukuru kwa niaba yake kwa kuwa Mungu ametenda. Nilikuwa najiuliza itakuwa aje.
Muendelee kukaa kwa nyumba ya Mungu, baraka zenu ziko mahali hapa.
Amina.
Yes, na Mungu atatenda zaidi.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.